Tuanzie Arusha ambapo katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Liberat Mfumukeko amekutana na kufanya mazungumzo ya faragha na mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kanda ya Afrika Mashariki Bwana Gabriel Negatu yaliyofanyika katika makao makuu ya jumuiya hiyo yaliyoko Arusha kaskazini mwa Tanzania. Akizungumza baada ya kumaliza mazungumzo yao, mkurugenzi wa benki hiyo Bwana Negatu amesema AFDB inatarajiwa kutoa mabilioni ya fedha kusaidia miradi mikubwa ya kilimo na viwanda katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Bwana Negatu amesema hatua hiyo inalenga kujijengea nchi hizo uwezo wa kujitosheleza kwa chakula na pia kuwa na viwanda vya kutosha vitakavyoziwezesha kukua kiuchumi na pia kukabiliana na tatizo la ajira.
EAC is a strong partner of the African Development Bank and
Jumuiya ya Afrika Mashariki ni washirika wakubwa wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na ushirika wetu unaendelea kukua na kazi zetu zenyewe zinajionyesha.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa jumuiya hiyo Balozi Liberat Mfumukeko amesema hatua hiyo ni mwendelezo wa utekelezaji wa mikakati ya jumuiya ya kutekeleza miradi mikubwa inayolenga kukuza uchumi wa wananchi na kukabiliana na umaskini, kuhusu hatua iliyoafikiwa katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu inayofadhiliwa na benki hiyo. Naibu katibu mkuu wa jumuiya hiyo anayeshughulika na miundombinu Mhandisi Steven Mlote amesema asilimia kubwa ya miradi imekamilika na miradi yote itakapokamilika nchi zote wanachama zitakuwa zimeunganishwa kwa mawasiliano ya barabara na lami. Serikali ya Nicaragua imekubali kuwaachilia huru wanasiasa wa upinzani ambao wamekuwa wakizuiliwa gerezani ndani ya siku 90 zijazo ili kuruhusu kuanza tena mazungumzo ya amani ambayo yamekwama kwa lengo la kumaliza mgogoro wa siasa wa miezi 11 sasa. Mjumbe wa Muungano wa Mataifa ya Marekani Luis Angel Rosadilla amesema kwamba serikali ya Rais Daniel Ortega imekubali kuachilia watu wanaozuiliwa gerezani kwa shutuma za kufanya maandamano mabaya yaliyoanza Aprili mwaka jana na kusababisha vifo vya watu 325 na 700 kukamatwa. Makubaliano hayo yanahusisha wito wa kutaka vikwazo dhidi ya utawala wa Ortega kuondolewa. Idadi ya watu watakaoachiliwa huru haijatolewa. Watu watano wamekufa katika mfululizo wa mlipuko katika mji mkuu wa Kabul nchini Afghanistan wakati wa sherehe za kuadhimisha Nowruz, mwaka mpya wa Ghuba ya Uajemi. Maafisa wanasema zaidi ya watu 20 wamejeruhiwa wakati vilipuzi vinavyolipuliwa kwa kutumia kifaa maalum mbali na tukio vilipolipuka karibu na hekalu la Kati Esaki magharibi mwa Kabul, mtaa wa Shite. Hadi tunapoandaa ripoti hii, hakuna kundi limedai kuhusika na tukio la leo. Na watu kadhaa wamekamatwa kwa madai ya kuwarekodi kisiri wageni 1600 wakiwa hotelini katika miji 10 ya Korea Kusini na kuonyesha video hizo moja kwa moja kwenye internet kwa wateja wao wanaolipia. Polisi wa Korea Kusini wanasema wanaume wanne wanazuiliwa. Polisi wamepata kamera zilizofichwa ndani ya TV za kidijitali, soketi za ukutani na mashine za kukausha nywele ama vyumba 30 vya hoteli tofauti. Video zilizorekodiwa zilikuwa zikitumwa kwa ukurasa maalum wenye wateja 4000 waliokuwa wakilipa dola 44 na senti 95 kuzitazama. Na maafisa kaskazini mwa Australia wanaendelea na shughuli za kuondoa watu kutoka sehemu hatari, kimbunga kilichopewa jina Trevor kikitarajiwa kutua sehemu hiyo. Baadhi ya watu wamewasili katika kituo cha uokoaji kabla ya kimbunga Trevor kutua Jumamosi, kikiwa na upepo unaovuma kasi ya kilomita 250 kwa saa pamoja na mvua kubwa. Wakazi wanaendelea kupakia vyakula na maji safi ya kunywa kabla ya kimbunga kutua. Kimbunga kingine kwa jina Veronica kinatabiriwa kuelekea magharibi mwa Australia, maafisa wakiwa wanachukua hatua za dharura hasa kwenye bandari muhimu. Naam, hizo ndizo habari ambazo tumeweza kukusanyia zinazogonga vichwa vya habari kwa sasa. Turudi studio kwake Mary Mugawe kwa habari zaidi.